Nimetamani tuitumie kwa swala la ndoa. Hebu sema ndoa. Kila mtu ni mhusika juu ya ndoa, bila kujali ni mkubwa ni mdogo. Kama hujaingia kwenye ndoa, uko mlangoni, utaingia kwenye ndoa. Kama umeingia kwenye ndoa ukatoka, unapishana na mtu mwingine anaingia kwenye hiyo hiyo ndoa. Wakati wewe unasema mimi natoka, mwingine anakuambia mimi nitapataje? Kuna mtu anafunga na kuomba kwamba Mungu nisaidie nipate mume mwema. Mwingine anafunga na kuomba anasema Mungu nisaidie niachane na mume wangu. Ni maombi, kwani si ni maombi? Mungu atusaidie. Tarehe moja niliingia ibada mahali, mchungaji wa lile kanisa akazungumza neno moja ambalo nilitafakari. Alienda kwenye familia moja, na ile familia mchungaji akasema, sasa nataka niwaombee niondoke. Yule mama akasema, nikupe hitaji la kuombea. Mama nyumba ile akasema, omba hivi, kati yetu sisi wawili mmoja aondoke duniani. Hamisi ametaka maombi. Kati yetu sisi wawili mmoja aondoke duniani. Nilitafakari kidogo, pamoja na kwamba nimesikia kutoka kwa mtu, nikafikiri kwamba kama huyu mtu ameomba mtu mmoja aondoke duniani, namaanisha kuna kitu kimetokea ambacho kinamzuia asione kwamba kuna furaha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fumba macho yako na mshukuru Mungu. Baba yetu mwema, Mungu wa Israeli, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa sababu wewe ni Mungu, wala hakuna wa kufananishwa na wewe. Neema yako itufunike tena na uaminifu wako uwe juu yetu. Damu ya Yesu inenayo mema kuliko ile ya Habili, ikanene mema katikati ya eneo hili, na utukufu wako ukapate kudhihirika, na mkono wako uliotukuka upate kumgusa kila mmoja, ili kila mmoja apate kutambua wajibu wake katika maisha aliyonayo. Maana sisi ni viumbe vidhaifu sana, lakini umetuumba kwa sura yako, ukaweka ufalme wako ndani yetu, ukaweka uongozi wako ndani yetu, ukaweka maisha ndani yetu. Ndani ya haya maisha tunakuhitaji ee Bwana. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu mhudumie kila mmoja. Asante kwa sababu ya uongozi wa kanisa. Asante kwa sababu ya kukubali kwao. Asante kwa sababu ya kila mmoja aliyeshiriki kwa namna moja au nyingine jambo hili likafanikiwa. Asante kwa waliofika na walioko njiani. Asante kwa kipindi hiki cha kwanza na kipindi cha baadaye tena. Uhimidiwe na utukuzwe. Shiriki kwa sababu wewe ndiye mtawala wa vipindi vyote hivi. Katika jina la Yesu Kristo, na watu wote waseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo la saa hii tumekipa kichwa kinachosema ndoa ni mpango toka kwa Mungu wa kuitimiza kusudi lake hapa duniani kwa njia ya mwanadamu. Ndoa. Haleluya. Kwa hiyo narudia, ndoa ni mpango toka kwa Mungu wa kutimiza kusudi lake hapa duniani kwa njia ya watu, maana yake wanadamu wawili, inayoitwa ndoa. Kuna vitu vichache nataka kuzungumza sahihi, na mimi nataka Mungu akusaidie uwe mtu anayedaka haraka. Narudia tena, kichwa kinasema ndoa ni mpango toka kwa Mungu wa kutimiza kusudi. Kwa hiyo ndoa imewekwa, kuna kusudi iliyokusudiwa na Mungu kwenye ndoa. Ndoa ni mpango toka kwa Mungu wa kutimiza kusudi lake hapa duniani kwa njia ya watu, maanake kwa njia ya wanadamu, mke na mume, maanake ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hajaandika? Kama hujaandika unaweza ukaingia kama watoto wako wameenda shuleni.
Hawezi kuandika haraka. Ndoa ni mpango toka kwa Mungu wa kutimiza kusudi lake hapa duniani kwa njia ya watu wawili, maanake ndoa, mume na mke. Mtu mwingine ameuliza swali, mimi niko na mtoto wangu, nitafundishaje ndoa? Hata mtoto wako nao ulikuwa mtoto wa mtu. Kwani wewe hukuwa mtoto wa mtu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza, ndoa ni ya kiroho kwanza kabla ya kuwa ya kimwili. Maana tunaweka vipengele kidogo kidogo ili kukupa msingi. Kwa sababu kama ndoa ni mpango, neno mpango maana yake kuna kusudio limebebwa na ndoa. Takuelewesha kidogo kidogo. Kwa dakika hizi 60 Mungu atanipa neema. Kama ndoa ni mpango, tunaenda kwenye kitu kinachoitwa ndoa ni nini? Ndoa ni ya kiroho. Kwa sababu watu wengi wanavuruga ndoa bila kujali kwamba ni ya nini kwanza ndoa. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Iko kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Kwa hiyo ndoa kabla ijawa ya kimwili ni ya kiroho. Haleluya. Yaani iwe ni ndoa ya kipagani, iwe ni ndoa ya Kikristo, iwe ni ndoa ya Kibuda, lakini ni ya kiroho kwanza. Kwa sababu ndoa haikuletwa na Yesu Kristo. Ndoa imeletwa na Mungu kwa ajili ya uumbaji hapa duniani. Kwa hiyo kama ndoa ni ya kiroho, nisikilize, kuna mambo machache nataka uelewe. Kwa nini Mungu alifanya ndoa ya kiroho? Kwa sababu kama ndoa ni ya kiroho na kama ina mpango wa Mungu ndani yake, inamaanisha kwenye ndoa kama chochote kikitaka kuharibika, haiharibiki nje kwanza, inaharibika ndani kwanza. Na jambo lolote linaloharibika ndani kwanza, uwe na uhakika linapoteza maana nje. Watu wengi wanaangalia ndoa kwa nje. Usiangalie ndoa kwa nje, angalia kwa ndani. Sasa kama swala ni la kiroho, maana yake Mungu yuko hapo. Wakati wewe unafikiri kwamba mume wako anakuchukia au wewe unamchukia mume wako au yeye anakuchukia, hauelewani kwenye ndoa, uwe na uhakika hiyo vurugu sio ya nje kwanza, huku ndani kwanza.
Amina.
Kwa sababu kama ni ya nje, masuala ya nje kumalizika kwa nje ni sawa. Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo kama umempiga kwa kofi, maana yake umempiga kwa kofi ndani kwanza kabla hujampiga kwa kofi nje. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo, ndoa ni ya kiroho kwanza kabla haijawa ya kimwili. Hiyo ni kipengele cha kwanza. Ndoa ni ya kiroho kabla haijawa ya kimwili. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 na 20 hadi 28, Biblia ninayosoma inasomeka hivi. Kitabu cha Mwanzo, lazima tutafute vitu viwili hapa. Kuna vitu tunataka tuangalie. Tuangalie hii ndoa ya rohoni, lakini tuangalie ndoa ya mwilini. Nataka tuangalie kwenye huu msingi wa asubuhi, tuangalie ndoa ya rohoni na ndoa ya mwilini. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Hebu sema mwanamume na mwanamke. Aliwaumba. Hebu sema ndoa ni ya kiroho.
Mwanaume aliumbwa, mwanamke aliumbwa. Nisikilize tu kwa makini, nitakusaidia hata kama sio leo, kesho. Mwanaume aliumbwa, mwanamke pia aliumbwa. Alafu akasema aliwaumba. Aliwaumba. Maana yake anasema alimuumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hebu ngoja nikusaidie. Hii mamlaka haijawekwa kwa mtu mmoja,
Amina.
imewekwa kwa wote wawili. Kwa hiyo kiroho hakuna mdogo.
Mm. Amina.
Nielewe tu, itakusaidia. Kwenye swala la kiroho hakuwekwa mtu fulani awe mdogo. Mkatawale, hebu sema mkatawale. Angalia, ngoja nikuonyeshe. Ngoja nitakusaidia kidogo. Kuna mtu hajaelewa. Angalia mstari wa 27. Turudi mstari wa 27. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Haleluya. Watu wawili waliumbwa. Mungu akamuumba mtu. Alipofika saa ya kutengeneza katika ulimwengu wa roho, akawaweka wote wawili watokee mle ndani yake. Ngoja unielewe. Ilipofika standard ya kumuumba, Mungu hakuhitaji kufanya ile kazi peke yake, alihitaji wakae pamoja. Pamoja wangapi? Sio Mungu watatu, ila Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa sababu kuna kitu chema ambacho sasa kinapelekwa duniani. Mimi nataka tuelewe kwenye picha hii kwamba Mungu sababu ya kumuumba huyu mwanamume na mwanamke ni ili asiwepo mtu kiroho kwenye masuala ya kiroho, asiwepo mtu atakayejibinafsisha akasema mimi nina haki kuliko mtu mwingine.
Amina.
Ndio maana alimuumba mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo kabla mume hajawa mume ni mwanamume, ni mwanamume. Kabla mke hajawa mke ni mwanamke. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo inapofika hapo sasa, nisikilize kwa makini. Angalia kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 24. Ngoja nikusomee, maana Biblia yangu ni rahisi kuliko ya kwako. Ya kwako inachelewa kufunguka. Wewe umefungua wa kwanza mpaka sasa hivi bado hujapata. Jifunze kufungua Biblia. Mstari wa 24. Angalia neno la Mungu linasemaje? Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo ngoja, kuna mtu hajasikia. Kwenye ndoa walipewa kuvaa utu mpya kiroho. Ngoja nirudie. Anasema hivi, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Hebu sema kwa namna ya Mungu. Hebu sema ulioumbwa. Kule alimuumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba. Sasa hapa Paulo anasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo huyu mwanamume na mwanamke ukiona wanagombana, uumbaji wa Mungu ndio unaopata shida, sio mwili. Uumbaji wa ndani kwanza, kwa namna ya kimungu, sio kwa namna ya nje, sio kwa namna ya dunia. Angesema kwa namna ya dunia, kwa sababu tuna namna mbili hapa duniani. Tuna namna ya dunia, ndio maana Paulo anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia huku ndani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Utu mpya ulio kwa namna ya Mungu.
Mke wako, ila Mungu amemuumba mke wako. Hakuna mtu amemuumba mume wako, ila Mungu amemuumba mume wako. Sasa unajua ukianza kuangalia kwa nje utachanganyikiwa, kwa sababu nje mtu anatumia kila aina ya sura. Na bahati mbaya sana watu wanaotaka kuoa na kuolewa sasa hivi hawatafuti hata kufikiri kwamba nani kaleta ndoa. Wanafikiri tu kwamba swala ni kuoana, tukipendana basi tunatembea. Hamna shida. Hata baba yangu na mama yangu walipendana tu, sasa hivi tumezaliwa sisi. Nani amekudanganya? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Matendo anasema zamani za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni dhambi zetu. Hii sio zamani zile. Yesu yuko mlangoni. Kwa saa usiodhani yuko mlangoni. Na kila siku tunasema yuko mlangoni. Mimi sijui yuko mlangoni kwa namna gani, lakini nachojua Yesu yuko mlangoni. Inapofika mahali kwamba kwenye ndoa hakuna msingi ulio imara, uwe na uhakika Yesu yuko mlangoni. Hebu wanaume wanyanyue vidole, wanyanyue mikono juu, walioko kwenye sebuleni. Huko, nyanyua mkono. Kama ni mwanaume, kama sio mwanaume, shusha mkono. Nyanyua tu, nyanyua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hapa tuko wangapi? Hapa tuko wangapi? Wewe unasoma namba? Unajua usiangalie kwa kupepesa. Wewe unasoma namba. Kama aliwaumba. Kwa hiyo siku ile Mungu anapoumba aliumba wanawake tu. Asa jamani, chomokeni nendeni duniani. Alifanya hiyo kazi? Lazima tufikiri, unajua tushike hata ile kidogo cha ufahamu. Kwa hiyo inamaanisha katika ulimwengu wa roho hawa wanaume wameenda wapi? Walioumbwa kwenye sura ya kwanza wako wapi? Na hata walioko hao wachache ni ile unasema wanasemaje? Mbarara. Yaani ile unaokota okota. Kwa sababu hata kile walichobeba wao wenyewe hawajui. Saa nyingine unakuta mume amekuja hapa, mama hayupo. Sasa mimi sijawauliza, lakini wanajua. Tamwambia mke wake kachunge, leo kuna kiraka shambani. Kuta wengine shamba mvua imenyesha, badala ya kumtafakari aliyewaumba wanawahi shambani. Okay, wewe wahi shambani. Anayeleta hii mvua yenyewe ndio aliyekuumba.
Amina.
Sasa amekuumba ili uwahi shambani. Hajanisikia. Wewe gari la mshahara limefika, unapishana nalo. Huo mshahara unaupata lini? Unapata wapi? Ndio linaingia ofisini ili litoe hela. Alafu unasema mimi nawahi nyumbani shambani. Hiyo hela upate. Hii imetokea shida kubwa sana kwa sababu tunaangalia tu kitu kwa nje, hatufikiri kwa ndani. Kitu gani kimeleta vurugu ndani ya ndoa? Shida gani imetokea? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao watu ambao wako kwenye utu ulioumbwa kwa namna ya Mungu wakoje? Maana yake hao watu hautasikia matusi kwao. Kienda kwenye ndoa nyingi kuna matusi mpaka mengine inabidi tukajifunzie kule tumpelekee shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utafikiri kuna mahali fulani ni za kuchukua tu na kutoa na kuchukua tu na kutoa. Mwingine akaniuliza, akaniambia mume wangu aliniambia wewe ni mbwa. Nikamwambia sasa hakuna rahisi tu. Si ungemtambua tu ni mshamba. Kwa sababu kama umeoa mbwa, hebu fikiri. Mbwa ndio anayeoa mbwa. Kwa kama mke wangu ni mbwa, mimi ni mbwa dume. Hunielewi ninachoongea. Unachokifanya humfanyii mtu, ni kwa sababu hujaangalia ulimwengu wa kiroho unasemaje. Haleluya. Haleluya. Kolosai 3 mstari wa 10. Kolosai 3 mstari wa 10. Iko mbele ile ya Efeso, wa Efeso kama Mstari wa 10, alafu nitahama kwenye kipengele cha pili ambacho ni cha mwilini. Najua lazima tuangalie na mwili pia, alafu tuangalie matokeo kwa dakika chache ambazo ninazo hapa mbele yangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kolosai 3 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hapo hapana Myunani. Mstari wa 10 anasema, mstari wa 10, mkivaa mtu mpya unaofanywa upya upate kufahamu sawasawa mfano wake yeye aliyeumba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Cheki hicho kitu tunachopaswa kuvaa. Maanake kama usipolinda kiroho kwenye ndoa, mama unayenisikiliza, kama usipojua kwamba wewe uko pale, sio uko pale kimwili, kwa sababu wewe unapanga unavyopanga, lakini Mungu mbinguni haangalii unavyoangalia wewe, mbinguni anaangalia unavyoangalia yeye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukifanya utafiti, ndoa nyingi zilizovunjika, nenda kafuatilia uzao wao. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kwenye zile familia wale waliozaliwa sasa, kamuulize mke wake na mzee Manoa kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Waamuzi. Wakati Manoa Samson anazaliwa, mama alikutana na malaika. Mungu, malaika akamwambia, wewe mama utapata mimba, umefungwa tasa wewe sawa, lakini utapata mimba. Kwenye huo ujauzito wako tunakupa tahadhari mapema, maana atakayeletwa duniani ni wa kiroho. Akapewa angalizo, akaambiwa usinywe pombe, usinywe chochote kilicho kinajisi, kwa sababu yuko mnadhiri anapitia kwenye hiyo tumbo, sio mtu wa kawaida, anapitia kwenye hiyo tumbo. Nenda kaangalia ndoa ambaye nilikutana mahali fulani, tulikuwa kwenye semina, tukakutana na binti moja hali nyama. Tulipojaribu kumuuliza kwa nini huli nyama, lakini Roho akatushuhudia kwamba tuwaite watu wasiokula nyama. Wakaja watu wasiokula nyama. Kwa hiyo tukaanza kuwapa maiki, kwa nini wewe huli nyama? Akajieleza, mwingine akajieleza, mwingine akajieleza. Yule dada akajieleza akasema, tangu mimi nimezaliwa mimi sili nyama, kwanza nachukia nyama sana. Tulipokuja kumuuliza kwa undani, akasema mama yangu amenieleza wakati alipokuwa mjamzito, mimi nikiwa tumboni, mume wake, maana yake baba yangu, alimwambia sasa una mimba, tutaona utakula nini, utakula kwa kuona, sitakuchinjia ng'ombe, kwani si maneno. Alafu yule mtoto amezaliwa nyama na yeye ni kama mlango wa polisi, hamna mtu anaenda kule mpaka amekamatwa. Kwa hiyo tukamwombea, tukakemea roho ya kuweka kumbukumbu, tukamwombea rehema. Baadaye tukaita nyama, yule dada akala nyama, akasema mbona ni nzuri sana. Cheki shetani alivyomdakia wapi, amemdakia wapi? Kwenye kugombana baba yake na mama yake. Kwa hiyo baba na mama wanagombana, mtoto aliyoko tumboni anachukua reference. Anasema hii si wamegombania kwamba tutaona utakula nini. Kwa hiyo mtoto ametoka, hahitaji kula nyama. Kwa nini asile nyama? Kwani alikuwa mke wa baba yake? Si yeye mama yake amekasirika asile nyama. Maana yake ni swala la kiroho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ngoja nirudie Kolosai 3 mstari wa 10. Kuna mtu mwingine ajisikia. Anasema mkavae utu mpya anasema mkavae utu mpya unaofanywa upya upate kufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Haleluya. Sawa sawa. Angalia pointi hapo. Sawa sawa na yeye aliyeumba. Kwa hiyo utu wa ndani ni ile swala la kiroho, ni mtu wa ndani. Kwa hiyo kabla mke wa nje hajatokea, mke wa ndani yupo. Kuoana ni wazo. Shike jirani yako, sema wazo. Kwa hiyo lile wazo likiingia ndani, mimi nataka kuolewa, mimi nataka kuoa. Mbinguni wanatafuta hiyo antena imesemewa wapi? Wanasema asioe tu kila mahali, Ndio maana wana wa Israeli walikatazwa. Ukienda kumuuliza Isaka alimwambia mtoto wake Yakobo, usioe kwa Wakanaani. Nenda shika njia. Nenda kwa Labani ndugu yake na mama yako. Huko hapa usioe. Unaelewa kwa nini alikuwa anamwambia usioe? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa kwa nini anamwambia usioe? Kwenye kitabu cha Mwanzo sura 28 kasome. Hebu soma huo. Hebu soma huo. Hebu soma huo. Unafikiri kwa nini anamwambia usioe? Mwanzo 28.
Mwanzo 28
Wa kwanza.
Mwanzo 28 mstari wa kwanza. Basi Isaka akamwita Yakobo akambariki, akamwagiza akamwambia,
Ndio. Ndio. Akamwagiza akamwambia.
usitwae mke wa binti za Kanaani.
Tosha. Angalia jirani yako. Mwambie wewe unaoa tu na wewe unaolewa tu. Unaolewa tu. Yaani ukiona tu mtu amependeza, ameazima suruali, akikwambia nataka uwe mke wangu nyumbani, unachangamka unasema yani amekaa vizuri, lakini kwa kweli amekaa vizuri. Yaani anafaa. Anafaa. Nani amekudanganya? Sio kila tikiti ni tikiti. Zingine zina sumu huko ndani. Kaulize tembo wanaouawa kwa sumu inayowekwa ndani ya maboga. Wewe unaangalia tu kwa nje. Sio kila unachokiona iko sahihi. Mungu Isaka akamuita Yakobo akambarikia, akamwambia sasa shika na kuagiza usioe wasichana hao. Nenda kaoe kule. Mimi nazungumza na mtu. Naangalia swala la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni mfumo ambao Mungu aliuweka ili sisi tutembee ndani yake. Yesu alipokuja akazungumza neno gumu kidogo kwenye Injili ya Mathayo sura ya 19 ule mstari wa 4. Mtu mmoja asome. Injili ya Mathayo. Na angalia tu swala la kiroho alafu tutaenda kwenye swala la mwili. Maana yake mwili, ndio maana Biblia inasema usifuatishe namna ya mwili. Mwili wako sio official sana mbele za Mungu. Mwili wako sio pointi sana mbinguni. Hawaielewi kwanza. Kwanza huo mwili haujaokoka. Mwili hautaokoka milele. Ungelazimisha huo mwili kwamba tunaenda mbinguni, utakwambia mimi sio wa mbinguni, mimi ni wa hapa. Ndio maana wachungaji wanatusaidia siku kifa, hawajui roho inakwenda, ila watasema ulitoka mavumbini na mavumbini utarudi. Wanamalizia kwa maana ndio sehemu walioelekezwa basi. Lakini kwamba kaa mahali pema hawana hiyo. Ni hapa tunaye hapa hapa hapa. Biblia imesema hapa. Kilichoumbwa lazima kitaonja mauti kwa sababu ya uasi ambao waliosababisha Adamu. Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari wa 4.
Mathayo 19 mstari wa 4, Biblia inasema, akajibu akawaambia,
Akajibu Yesu akajibu akawaambia.
hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
Ndio, hebu sema mwanzo. Mwangalie jirani yako, mwambie Yesu anajibu hoja ya ndoa. Ukienda mbinguni, mke wako hatambuliki mbinguni kwa jinsi ya mwili, anatambulika kwa jinsi ya roho. Unanisikiliza anachosema? Ndio maana sheria ikawekwa. Hupaswi kama mke wa mtu kuja kukutana kwa tendo la uasherati na mwanamume mwingine, iko kisheria. Ila akifa, Biblia inakufungua inakwambia nenda kaolewe. Changamka, kwa sababu ni mwili, ni shughuli ya mwili, lakini shughuli ya kiroho. Kwa nini ufunguliwe sasa? Kwa sababu hauwezi kukaa hewani peke yako. Mungu atatafuta namna ya Yesu asifiwe. Sasa hiyo tutaifikia tu. Kwa nini kuna wajane wengi kuliko wagane? Tutaifikia. Hujaelewa? Jana nilisimama mahali nikakutana na mwalimu mmoja. Wakati tunaongea ongea, akaja mkuu wa jimbo mmoja, alafu akamuuliza yule mwalimu, bado hujatengeneza mambo ya nyumba yako? Yule mwalimu akasema bado. Nikamuuliza yule mchungaji, hajatengeneza nini? Akasema hataki kufunga ndoa, hataki kubariki ndoa, hataki kubariki ndoa, hataki kubariki ndoa. Angalia jirani yako, ambie umebariki. Mwangalie sana. Shike mkono, ambie umefunga, umebariki. Tena mna bahati, makanisa yametoa fursa ya kwamba kuna kubariki baada ya kuharibu. Alafu nataka ubarikiwe na Mungu. Yule mwalimu nikamuuliza, kwa nini hutaki kubariki ndoa? Nikamwambia nikuulize swali rahisi. Huwa si una siku nyingi za kichwa kuumwa? Mwenzake akasema hata jana ameniambia kichwa kinauma. Alikuwepo mwenzake pale akasema hata jana alisema kichwa kinauma. Nikamwambia kibibilia, mke wako ukienda kwenye masuala ya mahakama, mume akifa, ukienda mahakamani, kama hujawahi kwenda utaenda. Maana kama uendi leo mume akifa, wewe utaenda mahakamani kwa sababu ya kuandika mirathi. Sheria inasemaje? Wewe mke ndio mzaliwa wa kwanza wa mume wako. Amina. Umepoteza tena? Au nakufundisha kwenda mahakamani? Sikufundishi kwenda mahakamani. Naangalia vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo wakati wanaandika ile mirathi, wanaandika familia ya marehemu, wanaanza na mke wake. Mke wake mzaliwa wa kwanza, mtoto wake yule ambaye wewe unamjua ndio wa kwanza, ndio wa pili. Unajua maana yake nini? Maana yake mke ni mzaliwa wa kwanza, alafu mtoto wako ni mzaliwa wa pili. Unanisikiliza ninachosema? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia yule mwalimu, unauma kichwa kwa sababu ya mtoto wako. Mwangalie jirani yako. Mwambie unauma kichwa kwa sababu ya mtoto wako. Yaani Mungu amekupa mtoto, alafu huyo mtoto akufanye kichwa kiumwe. Kaniangalia akasema unamaanisha nini? Nikamwambia namaanisha umepewa baraka, umepewa baraka mfukoni. Kwa sababu Biblia inasema apataye mke apata nini? Ili upate kitu chema alafu kinakuumiza kichwa. Wewe si mzigo wa ndugu. Wewe umepata kitu chema alafu ndani yako hujielewi mpaka imefika kwenye standard ya kwamba sasa kichwa kiume kila siku. Kichwa kikiuma maana yake unatangaza kufa haraka. Umechukua gari ya tani 1 unapakia tani 5. Itabeba? Itabeba. Sasa Mungu hajatupa hivyo. Mungu aliwaumba akawaambia zaeni mkaongezeke, maana yake nimewabarikia pia. Hebu soma, malizia. Akajibu, kawaambiaje?
Aliwaumba mtu mume na mtu mke.
Aliwaumba mtu mume. Angalia jirani yako. Mtu mume, mtu mume inatosha. Mtu mume, mtu mume, mtu mume. Wangapi wamekasirika? Wangapi huwa wanatukanana kwenye ndoa? Amnyoshe, maana mchungaji yuko hapa. Mwingine ataambiwa sasa, kwani unaimba kwaya? Wangapi waume zao hawako hapa? Kuna mtu mmoja anaingia, kwa hiyo sio kanyosha, si ajabu leo. Angalia, siku kumwambia njoo kama Anania na Safira.
Yesu asifiwe. Tuangalie ndoa ya pili. Hiyo ni ndoa ya kwanza. Uumbaji wa Mungu katika ndoa ulipewa gharama yote kiroho, ili ndoa isipate masumbufu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuangalie ndoa ya pili. Hii ndoa ya pili iko wapi? Iko kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Kama unaandika hapo, andika kabisa ndoa iliyoumbwa kwa jinsi ya mwili. Ndoa iliyoumbwa kwa jinsi ya mwili. Ndio maana Biblia inaweza kutuambia msifuatishe namna ya mwili. Maana yake hatuenendi. Biblia inasema ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili mstari wa 18 inasema hivi. Mwanzo sura ya pili mstari wa 18. Kumbe tuchache kwa ajili ya ndoa za kimwili na madhara yake na matokeo yake. Uharibifu unaingiaje kwenye ndoa ya kimwili alafu unakwenda kuharibu ndoa ya kiroho? Mwanzo 2 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama na wa bustanini. Na akaendelea pale, lakini ule mstari wa 21 anasema hivi, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu akautoa aliotoa katika Adamu. Bwana Mungu akamfanya mwanamke akamletea kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Haleluya. Sasa tunajaribu kuangalia ili upate ufahamu kidogo. Wale walioumbwa wa kwanza ni nani na nani? Elewa, ngoja nikusaidie. Hawa mwilini sasa wameumbwa kwa jinsi ya kutengenezewa miili hii. Wale wa kwanza wameumbwa kwa namna ya rohoni. Haleluya. Sasa kwenye swala la kujengewa mwili, Mungu anatuma picha ya utawala. Anamlaza mwanamume, anautoa ubavu kutoka kwa mwanamume, alafu anamfanya mwanamke, alafu anamwambia mwanamume, sasa utamhitaji. Adamu anasema huyu sasa, kwa kuwa ametwaliwa katika nyama yangu. Nisikilize, itakusaidia hiyo sana, hiyo itakusaidia sana. Na hii imewapa wanaume kiburi kwamba kwa kuwa wanawake wametwaliwa kwenye mbavu zetu, tuna mamlaka ya kuwaminya. Fanya hivi kidogo. Naona nataka kusinzia. Mshike jirani yako mkono, mwambie unalala. Sio fursa mume wangu, mimi ndio mke. Sio fursa mume wangu, kwa sababu sasa tayari mimi nimeumbwa, nimetolewa kutoka ubavu wake. Mungu hajatupa fursa ya kwamba sasa nimtawale, anitawale kwa sababu ni mume wangu. Unajua kwa nini? Kiroho ndio kiongozi.
Amina.
Kwa hiyo huu mwili umewekewa namna ya kuishi hapa duniani. Kwenye hiyo namna, mbinguni bado watasimamia swala la kiroho. Kwa sababu kuumbwa kwa mwanamume na mwanamke ndiko kulikotangulia kabla ya huyu mwanadamu ambaye ni Adam kuja kulazwa na kupewa usingizi, ili atwaliwe kitu kutoka kwake, Leo usinielewe, kesho utanielewa. Sikiliza, ngoja nikusaidie, ngoja nikusaidie. Chukua hela, chukua hela. Mchungaji, si mwendo unachukua hela. Unachukua hela. Mnagawana na mke wako. Mnagawana tu. Mama wewe shika 100,000, na wewe mimi baba 100,000. Mama si unaona si hizi hapa bana, si laki bana, laki, okay. Alafu tuone ya nani inaisha haraka. Ya nani inaisha haraka? Hebu nisaidieni, ya nani inaisha haraka? Kuna mtu analala. Ya nani inaisha? Kwa nini ya baba ishe? Hebu nisaidie, kwa nini ishe? Kwa nini ya baba ishe? Mifuko yake imetoboka? Eti kwa nini ishe? Umewahi kwenda sokoni na mume wako? Wangapi wamewahi kwenda gulioni hapa hapa juu na mume wako? Mimi nafundisha swala la mwili. Wangapi wamewahi kwenda gulioni na mume wako? Okay. Mama sasa tusaidie. Huwa mume anasema punguza.
Hasemi,
Akiambiwa bei anakwambiaje?
anasema lipe tu.
Lipe. Lipe tu. Lipe tu. Hebu sema lipe tu. Kubali yaishe. Lipe tu. Utafikiri ana kiwanda cha hela, mshamba tu. Lakini mwanamke atasema kwa kweli, punguza, twende kwanza tutembee. Huwa mama ndio tuna wafanyabiashara wanajua mama ndio wenye hela. Kwa hiyo mama ndio tutamwita mama, njoo basi tutakupunguzia, njoo basi tutakupunguzia. Lakini mume ameshasema lipe tu. Mama atapunguziwa mpaka atafika kwenye level ya kupata kitu cha shilingi 10,000, atapiga kelele mpaka inauzwa 5,000. Alafu najua iko kibiblia. Mnunuzi asema haifai, haifai, kisha akiondoka ujisifu. Nasoma Mithali. Maanake kwa mujibu wa kanuni ya mtu anayefanya kufanya negotiate au mazungumzo kibiashara, huyu mtu ana ufahamu mkubwa. Maana yake anataka ajue senti ya mwisho isije ikaishia yeye ndo amelipa nyingi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyu mtu anaweza kujenga kitu, ana hoja kwa lugha rahisi, ana hoja. Sasa tunahangaika tu, tunagombana kwa sababu hatuelewi kilichotengenezwa na kwa namna ya siri ya ajabu ambayo hujajua. Angalia kitabu cha Efeso sura ya 3 ule mstari wa 31. Hawa watu kwa sababu hawaelewani, sio wako mwilini. Sikiliza sasa kinachotokea. Sasa ndio iliyotutesa mwaka jana. Namalizia dakika zangu. Ngoja tu twende Efeso sura ya 3 sura ya 400 mstari wa 31. Sura ni ya 4, Efeso sura ni ya 4 31. Kama Biblia yako haina, tukutafutie Biblia nyingine ambayo inayo. Ni sura ya 4 31. Anasemaje? Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Mstari moja tu, mstari moja tu. Hawajapata matokeo ya kuongozwa kwa mwili kwenye ndoa. Kama unaandika, andika matokeo yanayoletwa na kutembea kwa ndoa kwa njia ya mwili. Ndio unapata matokeo yanayoongozwa kwa njia ya ndoa kuongozwa kwa mwili. Na utaangalia tu mwenyewe hivi tunavyozungumza, ukienda nyumbani kwako vipo. Vipo. Hata kama hujaolewa, kwa baba yako unasikiaga na kwa mama. Hujawahi kuona kwa mama, baba akija, watoto na mama anamwambia watoto, amekuja, amekuja, amekuja. Wewe, amekuja. Amekuja, amekuja. Amekuja. Hebu mwambie jirani yako amekuja. Watoto wanakuwa sharp. Utafikiri ni wale walinzi wa Herode. Kila mtoto anakaa macho mbili mbili. Huko nyumbani kwako siku ukishakuta macho mbili mbili, utaniambia siku utanitafuta. Matokeo ya kuishi kwenye ndoa kwa mwili. Hebu soma hiyo kitabu cha Efeso sura ya 4.